Na katika mfululizo wa makala zetu kuhusu Waafrika wanaoishi hapa Marekani ambao wamewania nafasi za uongozi wa kisiasa na kuwakilisha maeneo wanayoishi, hivi leo basi tunamwangalia Samba Baldeh ambaye ni mhamiaji kutoka Gambia na safari yake ya kisiasa hadi kuwa mwakilishi wa jimbo la Wisconsin.
My name is Samba.
Jina langu ni Samba Baldeh. Mimi ni Marekani wa kwanza mwenye asili ya Gambia kuchaguliwa katika bunge la Wisconsin.
I came to Wisconsin.
Nilikuwa Wisconsin takriban miaka 21 iliyopita. Ilikuwa Desemba mwaka 1999 nilipohamia Marekani. Madison na paita nyumbani. Maisha yangu yote ya Marekani yamekuwa hapa.
I seek political office.
Nimegombea uwakilishi wa Madison kwa sababu ya mambo mengi, kuanzia mahusiano ya kitabaka mpaka huduma ambazo kawaida serikali za mitaa huzitoa katika maeneo yake ambayo sikuona zikitolewa. Makazi kwa jumuiya za makundi ya walio wachache ni mabaya sana. Wisconsin inaendesha, nafikiri, mradi mbaya zaidi ama wa pili kwa nchi nzima. Kwa hiyo takwimu zote na baadhi ya mambo yasiyo na usawa yalinifanya sana kufikiria kugombea uwakilishi. Ilikuwa ni mwaka wa 2020 ilipokuja fursa hii ya kugombea kiti katika bunge la jimbo, na fikiri mchanganyiko wa watu pamoja na rekodi yangu katika baraza la mji na kuongea na wanajumuiya yangu kama naweza ama la kuwahudumia katika kiwango cha jimbo. Kiujumla, jinsi ninavyofikiria jumuiya yangu ni kwa kujumuika, kunywa kahawa na wanajumuiya, na kile ninachokiiga ni muda wa kusikiliza wananchi wangu wa jimboni. Unajua, katika namna nyingine ni watu ambao hawaonekani kama wa kuangalia rangi ya ngozi yangu, ambaye anakuja katika mkutano na kueleza wasiwasi wangu na vitu kama hivyo, ama masuala yanayowakabili. Nini ambacho unakisimamia? Nini ambacho utapenda kukiona na kifanya baada ya muda wangu kwisha?
My son is
Mtoto wangu ana miaka 10, ana ADHD, tatizo la mfumo wa kufikiri na kubadilika kwa hisia mara kwa mara. Nimekuwa ni mtetezi wake, lakini ninapata wakati mgumu wa kupata rasilimali.
You can put your name and email address here. Absolutely. We'll provide and probably arrange more meetings with you and maybe. And so those interactions has been very, very good.
Kwa hiyo mijumuiko yote imekuwa mizuri. Nilipochaguliwa, nilikuwa Muislamu wa kwanza kuchaguliwa katika baraza la mji, mhamiaji wa kwanza wa Kiafrika kuwa katika baraza hilo. Mpaka nilipoacha tulikuwa Waislamu wawili waliochaguliwa, mmoja alikuwa ni mwanamke. Ninapima mafanikio kwa kujumuika na wanajumuiya, lakini pia kuwa na wanajumuiya ambayo ni sehemu ya serikali ya mji na serikali ya umma.
Thank you.
Asanteni sana kwa wote kuwepo hapa. Asanteni kwa kuniamini na kuniunga mkono na kunichagua vilevile kuwa sehemu ya safari yangu. Ninashukuru sana kwa yote.
What we would do after every elections, all the elections.
Kile tutakachofanya kila uchaguzi ni kuwa na hafla za kuwashukuru wanajumuiya wetu kwa wilaya yangu, lakini pia jumuiya ya wanajumuiya wahamiaji kufika hapa kujadiliana ili kufahamu yanayowasibu. Ninawashukuru sana. Kwa hiyo kama mnavyoona, nipo na maafisa waliochaguliwa, lakini pia viongozi katika jumuiya ya hapa kusema kitu, lakini vile vile nipo na mke wangu mpendwa Fatu Jawo. Kwa hiyo kama ilivyo, bila ya yeye nisingefika hapa. Mimi na mke wangu tulikutana miaka 13 iliyopita wakati nilipotembelea kijiji cha Choya, Gambia.
Was that the happiest day of your life?
Yes, that was the happiest day.
She's been very supportive, which is excellent. Without her,
Ananiunga mkono sana, kitu ambacho ni kizuri. Bila ya yeye kunipa amani nyumbani nisingefika mbali. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa hilo. Nilitembelea Gambia. Sehemu ya ziara yangu ilikuwa ni kutembelea wanafamilia wangu.
Assalamu alaikum.
Nilikwenda kijijini nilipozaliwa Choya, ikiwa ni sehemu ya ziara. Ilikuwa ni ukaribisho wa kimila. Walikutana nasi na tulipiga ngoma na kucheza kwa ajili ya ukaribisho wa nyumbani. Kwa hiyo sehemu ya muhimu ya ziara yangu ilikuwa ni kumwona mama yangu, lakini pia nilipata fursa ya kuonana na rais wa Gambia na kuzungumza naye kwa saa 2 na kualikwa mlo wa mchana. Kwangu ilikuwa ni wasaa muhimu na ni kitu tutakachokikumbuka kwa muda mrefu.
Lakini pia kuwaona wenzangu nilioanza nao shule ambao hawakutaka kuendelea zaidi na shule, kuwaona pale walipo sasa ilikuwa jambo jema na kunikumbusha namna kila mtu anavyoweza kuwa na mwelekeo wake katika maisha.